Ya kwanza nimesema wakunga, ya pili Mayaya.
Mayaya.
Kuna kitu Yaya alifanya cha tofauti, alibidi akae. Tutaombea madada wa kazi. Ninapozungumza mayaya hapa, naomba nizungumze kwa lugha rahisi, maana yaya ni nyakati zile, sawa eh? Sasa kuna madada wa nini, tutawaombea. Kuna mtu mmoja jemedari alikuwa na mtumishi wake hawezi, alienda kumtafutia solution jamani, sawa eh? Huyu tena alikuwa sio Mkristo, huyu alikuwa ni Mrumi, alikuwa mpagani, lakini alikuwa na mtu wake ambaye afanyeje, mtumishi wake hawezi, sawa eh? Akaenda kumtafuta Yesu ili amponyee nani? Mtumishi. Sijui ni saa ngapi tunainua watumishi wetu wa nyumbani kwenye maombi, sina uhakika. Ila ni assignment ya pili kwenye mlima. Tunazungumza habari ya msimamo, mitazamo inavyoathiri utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu. Mnapata kitu? Tunaenda pamoja.
Ndio.
Na tutamani hapa nibadilishe mtazamo, hata kama kuna sheria inayopingana na kile ambacho kuna watu tunapenda kusikia, yani tunatafuta sababu ya kuhalalisha uzembe wetu. Niseme kwa lugha rahisi, inaweza inasema excuse. Kisema excuse unaelewa eh? Inaleta maana zaidi, si ndio hivyo eh? Yaani kisingizio, basi ndio maana nzuri zaidi, sawa eh? Yaani wao walishakata tamaa, lakini wanatumia mwanya wa sheria, mwanya wa mazingira kuhalalisha kutokuwajibika kwao. Ukiwauliza kwani hajafanya kazi, wanakuambia na niende mbali. Kwani hajafanya kazi leo umeme ulikatika? Ni majibu yanaonekana yana hekima. Lakini kama kazi inabidi watu wale, kwa nini alikutoka wazo? Kwa nini tutafute generator ya kukodi tutafanye kazi? Kama kazi inawapa watu chakula, wako watu tayari wakalale njaa usiku kwa sababu umeme umefanyaje? Kazi yao ilikuwa hata sio kazi ngumu, ni kushona mifuko tu kwa cherehani ya umeme. Hakuna hata watu wajaribu kushona kwa sindano, ila kwa sababu umeme umekatika. La, okay, kama tena nataka basi generator kweli isingezidi shilingi 10,000. Kazi ingewapa, nazungumzia mfano ambao nikutoka ofisini kwangu. Kazi inawapa 300,000 za malipo. Nikamwambia mimi ningekuwa ni nyinyi, kwani generator masaa matatu ambayo ingetosha kushona mzigo wetu wa gari moja ni shilingi 10,000 pamoja na mafuta. Sawa eh? Mlipata, yani mmekubalije kulala njaa mpaka kesho? Maana yake gari haijashonwa hamjalipwa, haijapakiwa hamjalipwa, mmelala njaa mpaka asubuhi. Kilichowakwamisha jamani nini? Ni pepo. Ratiba katika umeme ipo, mtazamo. Tumsifu Yesu Kristo. Wamekubali kushinda njaa kwa sababu ya nini? Wanaambia sasa boss tukopeshe hela, akamwambia acheni, acheni ujinga. Yaani hamuoni cha kufanya hapa. Kwa nini hamtoi wazo ukakodi generator? Lakini kweli, lakini kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua watu wamefungwa akili kiwango ambacho kikitokea kikwazo chochote wanapitia hapo hapo, ndio sababu ya kutokwenda kazini. Yaani mtu anaamka asubuhi anaumwa anasema afadhali. Kama uko hapo ombe toba. Uliumwa ukashukuru Mungu kwamba umeumwa ili usiende kazini. Maandiko yanasemea mwanadamu unapokucha, mwanadamu huamka na kwenda katika utumishi wake wa siku. Maandiko yananiambia hivyo, sio Zaburi ya ngapi ile. Wewe unaamka asubuhi unalala, unafurahi. Kupumzika kupo, sikatai. Lakini hujapata hela ya chakula unapumzikaje? Unahitaji kubadilisha fikra, wala sio maombi unahitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Nehemia anajenga ukuta wa Yerusalemu, wakashambuliwa na Waarabu. Sanbalati akiwa anaongoza yale mashambulizi, akiwasema vibaya. Nehemia alijua nina muda fixed, kuna muda umefungwa kufanya hii kazi. Siwezi kuacha kujenga ukuta kwa sababu kuna jamaa anatupigia kelele. Wanaambia watakuja kuwashambulia. Hata ukuta mnaojenga, hata akija mboya akipanda unafanyaje? Unabomoka. Walibadilisha style ya kufanya kazi. Kuna mmoja anashika panga, silaha, kuna mmoja anabeba tofali. Wakagawanya, wengine wakakaa wanalinda, lakini ulindi tu, wanalinda, wanafanya kazi lakini wako macho. Wao ukiangalia kama ananyoa tofali lakini wanaangalia.